Eh bwana, sasa unasikia?
Yeah, nakupata mwanangu.
Katika issue kwenye Venya pia ikaonekana kwamba katika ile ngoma ya Champion, unajua ile ambayo amefanya mtu mzima Kontawa, yeye yuko na Nay Mtego, anadai kwamba walimdanganya danganya Anjella akaondoka. Umeshaona kitu?
Yeah, hiyo ni remix ambayo amefanya Kontawa na Harmonize, ndio?
Eh, remix ile, Remix ile.
Yeah.
Sasa kitu cha ajabu ni kwamba mimi roho inaniuma
Kwamba nini kinachofanya wasanii wanaondoka kwenye lebo ya Harmonize?
Unajua ngoma ya kioo ile ni ngoma ambayo of course ilimfanya, yani tulikuwa tunategemea mazuri, yani makubwa zaidi akati ya Anjella na Harmonize.
Zaidi ya kile alichokifanya pale.
Lakini sasa kuna muda mwingine unakuta yani mzee baba yuko busy mwanangu, unaona matairi ya take time mwanangu, unakuta yani yule nani yule mkewe Kajala kwa upande wa kushoto, wanakuja basi wanapush wanafanya mazoezi.
Kajala. Vitu fulani hivi.
Sasa ikajiuliza yuko busy na haya matairi haya. Hivi kule lebo itaenda kweli? Unajua kitu eh?
Na mwanangu mwenyewe anashangaa kwamba lebo yake imeshindwa kwenda. Tumeweza kuona wasanii kama kina Kili wanaweza kushindwa kumaintain kwenye lebo. Watu kama Wakina Country Boy, afu wanajeshi wawili anazungumzia nani?
Ita anasema tubaki wanajeshi wawili.
Yeye na Ibra au yeye na Aha, yeye na Ibra, si ndio?
Ndio maana yake sasa. Na hicho kitu kinashangaza sababu anasema wanajeshi wawili, wanajeshi gani sasa? Wakati siku zote tunachotegemea tulikuwa tunaona mafanikio ya wale kuwepo pale.
Ya wale wote. Sasa anabaki anasema kwamba wameweza kubaki wanajeshi wawili, si ndio? Jeshi la mtu mbili.
Wanasema mua ulizamisha meli. Sasa uone kwamba hii inaweza ikawa noma hii.
Ah, bana inakuwa noma sana. Bana, mtu ambie kwamba unahisi ni kipi sababu ipi inaweza kufanya lebo za Harmonize ziweze kushindwa kuendelea, kwa sababu tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakiweza kukaa na kuondoka kushindwa kuendelea.